Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la ulumi alquran, na leo tupo ukurasa namba 10 tukianzia katika sehemu inayosema thumma al-iqtisaru fi al-hadd ala al-i'jaz wa in nazala al-Qur'anu lighairihi aidan li'annahu al-muhtaju ilayhi fi at-tamyiz fahuwa al-aham. Anasema Sheikh, thumma al-iqtisaru, kisha kule kuishia, fi al-haddi, katika taarifu ya Qur'an, ala al-i'jazi, kuishia katika tamshi la i'jaz, tamshi la kushindisha. Wa in nazala alquranu lighairihi aidan, hata kama ikiwa Qur'ani ilitelemka kwa kueleza mambo mengine, kwa kueleza vitu vingine, aidan vile vile, liannahu, akiwa na maana iktasarna bihi, tumeishia katika kulitaja tamshi la i'jaz, liannahu, tamam, liannahu akiwa na maana iktasarna bihi, tumeishia kulitaja tamshi la ijaz, liannahu, kwa sababu tamshi la ijaz almuhtaju ilayhi, ni lenye kuhitajiwa, fi tamyizi, katika kuitofautisha Qur'ani na maneno mengine, fahuwa alahamu, basi tamshi hilo kutajwa alahamu ndiyo muhimu zaidi. Fahuwa alahamu, basi tamshi hilo kutajwa alahamu ndiyo muhimu zaidi. Tamam. Katika ile taarifu ya Qur'an kule nyuma, Sheikh alisemaje? Walkalamu almunazzal ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almu'jizu, almu'jizu, akataja sifa ya i'jaz, sifa ya kushindisha kama namna tulivyoeleza jana. Tamam. Sasa akaja kusema thumma al-ikhtisar, kisha kule kuishia kwetu, fil haddi, katika taarifa, ala al-i'jaz, katika tamshi la i'jaz. Wa in nazala al-Qur'anu, hata kama ikiwa Qur'an ilishuka lighairihi, kwa ajili ya kueleza vitu vingine. Vitu vingine kama vipi? Qur'an imeshuka litashri', imeshuka kuja kutueleza sheria, wal ahkam, na hukmu. Lakini pia nazala lilmau'idha, imeshuka ikiwa na mau'idha na irshadat na qasas. Tamam. Hayo ndo mambo mengine. Lakini kwa nini tumeishia kutaja tamshi la i'jaz, kwa maana kutaja sifa ya Qur'ani kuwa ni maneno yenye kushindisha? Kwa nini? Ndo kasema li'annahu, akiwa na maana iktasarna bihi, tumeishia katika kutaja tamshi la i'jaz, li'annahu, kwa sababu tamshi la i'jaz almuhtaju ilayhi, ndiyo tamshi lenye kuhitajiwa, fi tamyizi, kwa maana ndiyo tamshi lenye kuhitajiwa zaidi, fi tamyizi, katika kuitofautisha Qur'an na maneno mengine. Fahuwa, basi kutajwa tamshi hilo, alahamu, ndio ikawa ndio jambo muhimu zaidi. Tamam. Qur'an imeshuka litashri' wal ahkam wal mau'idha wal qasas wal irshadat. Tamam. Lakini pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekusanya mambo hayo. Hadithi za Mtume zimekusanya tashri', zimekusanya ahkam, zimekusanya mau'idha, zimekusanya irshadat, zimekusanya qasas. Tamam. Lakini hadithi za Mtume hazina sifa ya i'jaz. Vile vile pia al-ahadithu al-qudusiyya, hadithi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimetufikia sisi kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile pia ndani yake kuna mauidha, kuna irshadat. Sasa na baadhi yake pia zinaeleza ahkam, sasa na tashrii', hata kama hazijaeleza, lakini pia nafasi hiyo hadithi hizo pia nini zinazo.
Tamam. Kwa hiyo akatosheka shekhe katika kutoa taarifu ya kusema huwa alkalamu almunazzalu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam almu'jiz. Akatosheka kutaja sifa ya ijaz, sifa ya kushindisha. Kwa sababu gani? Sifa hii ndiyo sifa inayohitajiwa katika taarifu. Kwa sababu gani? Ni sifa yenye kuitofautisha Qur'ani na maneno mengine. Tamam, ni sifa yenye kuitofautisha Qur'ani na maneno mengine, ndiyo maana akaitaja hile na kuendelea kutaja vitu vingine, na hii kuonesha kwamba taarifu ya Qur'an kwenye vitabu vikubwa imepanuliwa zaidi, imeelezwa kwa upana zaidi kiasi mpaka hivi vitu vingine ambavyo ni tashrii sijui nini vyote vimeingia katika taarifu hiyo. Lakini kwa kuwa kitabu hichi ni mukhtasar, yeye akaishia kutaja sifa ya ijaz. Sifa ya nini? Ijaz, sifa ya kushindisha. Tumeelewana vizuri hapo eh? Kwa hiyo hapa amekuja kutueleza kwa nini ameishia kutaja sifa ya ijaz na hakuendelea kuitanua ile taarifu ya Qur'ani kwa sifa nyingine ambazo zimeelezwa katika vitabu vikubwa. Ndio akasema kwa sababu gani? Kwa sababu ile sifa ya ijaz ndiyo yenye kuhitajiwa zaidi pale katika kuitofautisha Qur'ani na maneno mengine. Tamam. Kwa hiyo ndio ikawa kuna umuhimu zaidi wa kuitaja na kutosheka nayo basi na kutaja sifa nyingine. Tamam. Akaendelea kusema wa qauluna, na kauli yetu ya kusema bisuratin minhu, kwa sura yoyote iliyopo ndani ya Qur'ani. Kwa maana yani Qur'ani ni maneno yenye kuwashinda majini na wanadamu kuleta sura yoyote watakayoitunga wao, watakaojua wenyewe wanaitoa wapi, yenye kufanana na sura yoyote iliyomo ndani ya Qur'ani. Kusema vile sasa, kusema vile bayanun liaqalli ma yahsulu bihi al-i'jazu, bayanun ni kubainisha, liaqalli uchache wa kile ambacho, liaqalli ma bayanun ni kubainisha, liaqalli ma uchache wa kile ambacho, yahsulu kunapatikana, bihi kupitia uchache huo, al-i'jazu kushindisha, al-i'jazu kushindisha. Wa huwa, na huo uchache wenyewe, qadru aqsari suratin, qadru aqsari suratin ni kiasi kidogo mno, au ni kiasi cha sura ndogo mno katika sura, katika nini? Katika Qur'an. Tamam. Wa huwa, na huo uchache wenyewe, wa huwa, na huo uchache wenyewe, qadru aqsari suratin ni uchache wa sura ndogo zaidi ndani ya Qur'an. Wa huwa, na huo uchache wenyewe, qadru aqsari suratin ni kiasi cha sura ndogo zaidi iliyomo ndani ya Qur'an, kal Kauthar, kama surat Kauthar, kal Kauthar, kama surat Kauthar. Kwa maana Allahu subhanahu wa ta'ala alipoambia fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhadaakum min duni llahi in kuntum sadiqin, katika Suratul Baqara aya 23, alivyoambia vile, kwa maana alikusudia hata ikiwa ni mfano wa sura ndogo, hata ikiwa ni mfano wa sura ndogo iliyopo ndani ya Qur'an kama Surat Kauthar, ikiwa mtaweza basi leteni Qur'ani mnayojua nyinyi, au leteni maneno mnayoyajua nyinyi, tamam, ambayo nini yataweza kufanana na sura hiyo. Sijui tumeelewana hapo? Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala alipowapa challenge, alipowapa jaribio kwamba ikiwa hawaamini kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na wanashaka nayo, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ikiwa mnashaka na hamuamini kwamba haya maneno ambayo ni Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi leteni maneno yenu nyinyi yenye kufanana na sura yoyote iliyomo ndani ya Qur'ani, hata ile sura ndogo zaidi kuliko sura zote ambayo ni Surat Kauthar. Lakini pia walishindwa.
Walinini? Walishindwa, kama namna tulivyoona kule kwa Musailamatul Kadhab ambaye alijaribu hilo, Tamam. Kwa hiyo shekhe alipoleta taarifu ile, ni taarifu ambayo inaendana na ule mfano au na yale maneno yaliyopo ndani ya Qur'an. Tamam. Taarifu ya kusema almu'jizu bi suratin minhu ni taarifu yenye kuendana na yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyasema ndani ya Qur'an. Ndo akasema wa qauluna, na kusema kwetu, bi suratin minhu bayanun, ni ubainifu, liaqalli ma yahsulu bihi al-i'jaz wa huwa qadru aqsari surati, na huo uchache wenyewe qadri ni kiasi aqsari surati, wa sura ndogo zaidi iliyomo ndani ya Qur'an, kalkauthar, kama surat Kauthar. Pia walishindwa kufanya hivyo. Akaendelea kusema Sheikh, wa innama kana aqallu al-i'jaz bi aqalli suratin, wa innama, na hakika si vinginevyo, kana ulikuwa aqallu al-i'jaz, uchache wa kushindisha, kana ulikuwa aqallu al-i'jaz, uchache wa kushindisha, bi aqalli suratin, hata kwa ile sura ndogo zaidi iliyomo ndani ya Qur'an, li'annahu, kwa sababu lam yakun fil Qur'an ayatun mufradatun, haikuwepo katika Qur'an aya iliyojitenga peke yake. Lam yakun fil Qur'an ayatun mufradatun, haikuwepo katika Qur'an aya iliyojitenga peke yake. Balil ayatu tastalzimu munasabatan lima qablaha wama ba'daha. Balil ayatu, bali kila aya iliyomo ndani ya Qur'an tastalzimu, inalazimu munasabatan, kunasibiana, lima qablaha, na aya iliyopo kabla yake, wa ma ba'daha, na aya iliyopo baada yake. Fatakunu thalatha ayati, kwa maana fatakunu basi unakuwa uchache wa sura ndogo iliyopo ndani ya Qur'an thalatha ayatin, ni aya tatu. Thalatha ayatin ni aya ngapi? Tatu. Kwa hiyo pia walishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyopo ndani ya Surat al-Baqara, na imekuja pia aya nyingine yenye maana kama hii katika surati Yunus, katika surat Yunus. Tamam, kauli ile kusema bi suratin min mithlihi, kwa maana aliwapa jaribio walete hata mfano wa ile sura ndogo iliyopo ndani ya Qur'ani ambayo ni Surat Kauthar, lakini pia walishindwa. Na kama pia kungekuwa kuna aya ambayo inajitegemea yenyewe pia basi ingekusudiwa hata hiyo aya walete, na pia wangeshindwa. Kwa nini wangeshindwa? Kwa sababu uwezo waliokuwa nao wowote ule, wa kiakili, wa kinguvu, wa kimali, wote unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah ameshawajibisha kwamba maneno haya hakuna mwanadamu yoyote wala jini yoyote anayeweza kuleta mfano wa maneno kama haya. Ameshawajibisha hilo. Ikiwa Allah amewajibisha hilo, basi akili zako hata ziwe na ukubwa gani, fahamu zako hata ziwe na ukubwa gani, hazitoweza kufanya hilo. Kwa sababu gani? Allah ameshawajibisha hilo, na ndio wakashindwa. Akili wanazo, lugha wanajua, balagha wanajua, sarfa wanajua, kila kitu walikuwa wanajua. Waarabu walikuwa ni mabingwa wa lugha bwana, tamam. Lakini nini, walishindwa. Kwa sababu gani? Allah ameshawajibisha hilo, na alilowajibisha Allah mwanadamu hawezi kuligeuza likawa ni jambo ambalo ni jaiz. Allah ameshawajibisha kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kufanya hilo. Kwa hiyo hakuna mwenye uwezo wa kulijuzisha ikafikia hatua likawa ni jambo lenye kuwezekana. Tamam, huyo walishindwa. Na Allah alivyowapa challenge hakuwaambia muletee labda kama Suratul Baqara peke yake. Sura yoyote, sura yoyote. Na kauli kusema sura yoyote inabainisha kwamba hata ile sura ndogo iliyomo ndani ya Qur'ani ambayo ina aya tatu, basi pia walete mfano wake, lakini walishindwa. Ndiyo maneno ya shekhe ambayo ameyatamka hayo. Tamam. Akaendelea kusema wazada ba'dhuhum fil hadd, na akazidisha mmoja wao katika wanawazuoni, kwa maana mmoja katika wanawazuoni Wazada ba'dhum, na akazidisha mmoja katika wanawazuoni fil haddi, katika taarifu ya Qur'an, faqal, na akasema almutaabadu bitilawatihi. Almutaabad kwa maana almuthabu, almutaabadu kwa maana almuthabu bitilawatihi. Tamam. Kwa hiyo wazada ba'dhum fil haddi faqal almutaabadu, kwamba Qur'ani almutaabadu ni maneno ambayo zinapatikana thawabu bitilawatihi, kwa kuyasoma kwake, bitilawatihi, kwa kuyasoma kwake. Sasa aliileta taarifu hii akiwa na kusudio gani? Liyakhruja mansukhu tilawa, liyakhruja mansukhu tilawa, ili itoke au kitoke. Tamam. Liyakhruja mansukhu tilawa, ili kitoke kile ambacho usomwaji wake umefutwa ndani ya Qur'an. Sawa sawa, eh? Alizidisha mmoja katika wanazuoni katika kuelezea taarifu ya Qur'ani akasema almutaabadu bitilawati, Qur'ani ni maneno ambayo zinapatikana thawabu bitilawati, kwa kuyasoma kwake. Aliongeza ile kwa lengo gani na kwa maana gani? Liyakhruja mansukhu tilawati, ili kitoke kile ambacho usomwaji wake umefutwa ndani ya Qur'an. Tamam. Akiwa na maana kwamba kuna aya ziliteremka, kuna aya ziliteremka lakini zikafutwa ndani ya Qur'an, zikawa hazipo. Kwa maana baada ya kukusanywa ule msahafu, aya hizo zikawa nini? Hazipo, kwa maana hazisomwi. Sawa sawa, ule usomwaji wake ukafutwa. Kwa hiyo ikitokea mtu akasoma aya kama hiyo ambayo usomwaji wake umefutwa ndani ya Qur'an, kwa maana haizingatiwi kuwa ni aya ambayo iko ndani ya msahafu, basi atakayesoma aya kama hiyo awe na udhu, awe amejistiri vizuri, hapati thawabu. Hapati nini? Hapati thawabu. Kwa sababu gani? Ni aya ambayo usomwaji wake umefutwa. Na miongoni mwazo ni ile aya ambayo ilikuwa ipo katika Surat Al-Ahzab, ikaja ikafutwa usomaji wake. Aya ambayo usomwaji wake, yani rasmu yake imefutwa, lakini hukumu yake ipo. Yale matamshi yake ndani ya mashaf yamefutwa, hayasomwi, lakini hukumu yake ipo. Ni ile aya ya kuelezea kupigwa mawe mwanaume ambaye yuko ndani ya ndoa akazini na mwanamke aliyekuwa yuko ndani ya ndoa akazini. Sawa sawa, aya hii ilikuwa ipo katika Suratul Ahzab inayosema ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuha albatta, farjumuha albatta nakalan min Allahi wallahu azizun hakim. Ash-shaykhu hapa sio kama mtu mzima, amekusudiwa mtu ambaye yuko ndani ya ndoa, kwa maana mume wa mtu, washaykhatu, na mke wa mtu, idha zanaya, watakapozini, farjumuhuma, wapigeni mawe mpaka wafe, wapigeni mawe mpaka wafe. Hii ni aya ambayo mansukhu tilawa, usomaji wake umefutwa ndani ya Qur'an, kwa maana hata msahafu ulivyokusanywa aya hii iliondoshwa, lakini hukumu yake katika sheria bado ipo. Hukumu yake katika sheria ni bado ipo. Kwa hiyo imefutwa ile rasmu yake, lakini hukumu yake ipo. Kwa hiyo aya hii atakayeisoma hata kama akiwa yupo katika udhu, sasa hapati thawabu. Kwa sababu gani? Mansukhu tilawa. Kwa hiyo huyo mwanachuoni aliyezidisha katika taarifu ya Qur'an kwa kusema almutaabadu bitilawatihi, Qur'ani ni maneno ambayo zinapatikana thawabu kwa kule kuisoma kwake, amezidisha liyakhruja mansukhu tilawa, ili itoke ile aya ambayo usomwaji wake ndani ya Qur'an umefutwa. Iliteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini usomwaji wake umefutwa. Kwa maana katika kukusanywa msahafu pia nini, haikuorodheshwa kuwa ni katika aya za Surat Al-Ahzab, ikaondoshwa. Tamam, lakini hukumu yake bakia ipo.
Wasura, na sura, hiya jumlatun min alquran aqalluha thalath ayatin. Wasura, na sura, hiya jumlatun, ni mkusanyiko wa aya, ni mkusanyiko wa aya. Jumla ni mkusanyiko wa maneno, lakini hapa inabidi tutofautishe. Kwa sababu gani? Chini huko pia anasemaje? Wal ayatu, na aya, hiya jumlatun. Kwa hiyo ukisema kule juu ni mkusanyiko wa maneno, ukisema hapa juu katika sura kwamba jumlatun ni mkusanyiko wa maneno, na hapa chini ukasema kuwa ni mkusanyiko wa maneno, pengine utamchanganya mtu. Kwa hiyo hapa juu hiya jumlatun ni mkusanyiko wa aya, tunatumia lugha hiyo. Kisha chini hapa wal ayatu, na aya, hiya jumlatun ni mkusanyiko wa maneno. Tamam. Kwa nasema Sheikh, wasura, na sura, hiya jumlatun ni mkusanyiko wa aya, min alqurani, zilizomo ndani ya Qur'an, aqalluha, uchache wake, aqalluha, uchache wake, thalathu ayatin, ni aya tatu ambazo zipo ndani ya Suratul Kauthar. Tamam. Musammatun, mkusanyiko wa aya wenye kuitwa musammatun, kwa maana hiya jumlatun min alqurani aqalluha thalath ayatin musammatun. Sawa sawa. Musammatun, mkusanyiko wa aya wenye kuitwa bismin khasin laha, kwa jina maalumu lililohusishwa na mkusanyiko huo. Bismin khasin laha, mkusanyiko wa aya wenye kuitwa kwa jina maalumu lililohusishwa na mkusanyiko huo. Bitawqifi minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kulitegemea hilo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo gani hilo? Jambo la kuitwa jina, kwa maana bisamaa, bisamai minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kulisikia hilo, kwa kulisikia hilo lipi? La kuitwa mkusanyiko wa aya fulani kuwa ni sura fulani, minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamam. Kwa bitawqifin minan nabii, bitawqifin minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kulitegemea hilo, kwa maana kwa kulisikia hilo kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa na maana kwamba sura zote zile zilizomo ndani ya Qur'an majina yake yameitwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu aliyetokea akatoa jina la sura fulani kwa maoni yake mwenyewe na kwa rai yake mwenyewe. Tamam. Majina yale ya sura yote yamewekwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi an tudhkara bidhalika alismi wa tashtahira bihi, kwa maana ni zenye kuitwa au ni wenye kuitwa huo mkusanyiko wa aya kwa jina maalumu ambalo limehusishwa na mkusanyiko wa aya hizo, bi an tudhkara, ili utajwe mkusanyiko huo, bidhalika alismi, kwa jina hilo, watashtahira bihi, na ufahamike mkusanyiko huo, bihi, kwa nini? Kwa jina hilo. Tamam. Kwa hiyo mtu anaposoma aya ihdina sirata almustaqim atajua aya hii ipo katika nini? Mkusanyiko wa sura inayoitwa Suratu Al-Fatiha. Kwa maana aya hii ipo katika mkusanyiko wa aya, sawa sawa. Aya hii ipo katika mkusanyiko wa aya wa sura inayoitwa Suratu Al-Fatiha. Tamam. Kwa maana mtu anaposoma aya tu basi inafahamika kwamba aya hii ipo katika mkusanyiko wa aya wa sura inayoitwa Suratul Fatiha. Kwa hiyo lengo la kuwekwa jina katika mkusanyiko wa aya bi an tudhkara bidhalika alismi, ni ule mkusanyiko utajwe kwa jina hilo, watashtahira bihi, na ufahamike kwa jina hilo. Tamam. Na wanasema wanawazuoni wa lugha kwamba as-sura imeitwa sura minas-sur, minas-sur, kutoka katika tamshi la as-sur. Sur ni nini? Kullu ma yuhitu bi shay'in, ni kila kitu ambacho kinazunguka kitu chengine. Kullu ma yuhitu bi shay'in, ni kila kitu ambacho kinazunguka kitu chengine. Kama suru al-Madina, zile kuta za miji pia zinaitwa suru. Sababu gani? Tuhitu bil abniya, sababu gani? Zinazunguka yale majengo ya mji. Tamam. Kwa wanasema imeitwa as-suratu min as-sura, yani kwa maana ili jina la sura Itwa katika ule mkusanyiko wa aya sawa sawa, likichukuliwa kutoka katika nini? Katika asur, katika nini? Tamshi ambalo asur. Na sur kilugha nini? Kullu ma yuhitu bi shay'in, ni kila kitu ambacho kinazunguka kitu chengine. Sasa lile jina kwa kuwa linazunguka ule mkusanyiko wa aya zote zinaitwa kwa jina lile, ndio ikaitwa nini? As-sura. Sawa sawa. Kwa hiyo utasikia iqra surat al-Fatiha, iqra surat al-Fatiha. Ukiambiwa soma suratul Fatiha, utasoma ule mkusanyiko wa aya ambao unaitwa surat al-Fatiha. Iqra surat al-Baqara, utasoma ule mkusanyiko wa aya ambayo kwa mjumuiko wake unaitwa surat al-Baqara. Tamam. Kwa hiyo lile jina limekuwa ni kama lenye kuzunguka zile aya. Aya ambayo haijazungukwa na jina lile, linapotajwa jina la sura fulani hauwezi kuisoma kwa sababu gani? Aya hiyo imezungukwa na mzunguko wa sura nyingine. Tamam. Akaendelea kusema wal aya, na aya hiya jumlatun min sura, ni mkusanyiko wa maneno katika sura, maana ni mkusanyiko wa maneno uliopo katika sura. Mumayyazatun bil fasila, wenye kupambanuliwa bil fasila, kwa kitenganishi. Mumayyazatun ni mkusanyiko wa maneno uliopo ndani ya sura. Mumayyazatun, wenye kupambanuliwa, kwa maana wenye kutofautishwa na mkusanyiko wa maneno mengine ambao upo ndani ya sura, bil fasila, kwa kitenganishi. Hiya jumlatun ni mkusanyiko wa maneno mina sura, uliopo ndani ya sura. Mumayyazatun, wenye kutofautishwa na mkusanyiko mwingine wa maneno uliopo ndani ya hiyo hiyo sura, bilfasila, kwa kitenganishi, bilfasila, kwa kitenganishi. Wahia, na hicho kitenganishi, wahia, na hicho kitenganishi, alkalimatu allati takunu akhira alaya. Wahia, na hicho kitenganishi, alkalimatu, ni lile tamshi, allati, ambalo, takunu, linalokuwepo, akhira alayati, mwisho wa aya, mwisho wa aya. Mathalan nikisema alhamdulillahi rabbil alamin, hii alalamin si ndio tamshi la mwisho ambao lipo katika aya hii? Sasa alalamin ndio inaitwa alfasila, kitenganishi. Kwa hiyo hili tamshi alalamin linaonyesha kwamba aya hii inaishia hapa, na tamshi hili ndio kitenganishi kinachoitenganisha aya hii na aya inayofuatia, na aya inayofuatia baada yake. Aya inayofuatia baada yake ni Arrahmani Rrahim, Arrahmani Rrahim. Tamam. Na katika hii aya Arrahmani Rrahim, alfasila ni Arrahim, kwa sababu ndio tamshi la mwisho lililopo katika nini? Aya hii. Sawa sawa. Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Katika aya hii pia alfasila ni ad-din, tamshi ad-din. Kwa sababu gani? Ndio tamshi la mwisho, na tamshi hili ndio linaonyesha ukomo wa aya hii na inaitenganisha aya hii na aya inayofuatia. Tamam. Kwa hiyo aya ni ule mkusanyiko wa maneno mina surati, uliopo ndani ya sura, mumayyazatun, wenye kupambanuliwa na yale maneno mengine au na mkusanyiko mwingine wa maneno ambao uko ndani ya hiyo hiyo sura, bilfasila, kwa kitenganishi. Wa hiya, na hicho kitenganishi, alkalimatu allati, ni ile tamshi ambayo takunu akhira alaya, linakuwa lipo mwisho wa nini? Wa aya. Wa ila huna antahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana. Lakini afwan, kabla sijamalizia, kuna mulahadha. Jana tulisoma aya ile, aya ipo katika suratul Isra, sio katika suratul Baqara. Tamam. Ile aya inasema qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Ni aya ambayo iko ndani ya surat Al-Isra aya ya 88. Jana tulisema ipo katika surat Al-Baqara. Kwa hiyo wale wenye kuandika taaliki warekebisha hilo.